Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, kuna interview ambayo DULVANI ameifanya na imewafanya watu wengi sana wachukizwe na majibu ambayo DULVANI ameyatoa hususan kumuhusu HARMONIZE Konde Boy. Bwana DULVANI ni mmoja kati ya makomedian hapa Tanzania wa muda mrefu sana na amekuwa akifanya poa tu, na kitu ambacho amekifanya bwana DULVANI ni kwamba kimewakera vipi wa Tanzania. Nataka nikuelezee kidogo hapo. Naam, so DULVANI bwana amehojiwa, na katika mahojiano ambayo ameyafanya ni kwamba DULVANI bwana ameamua kufunguka. Ameulizwa kwamba je, maana DULVANI huaga na hii tendency ya kwamba kila siku akihojiwaga kuna watu wengi sana anasema kwamba hawafahamu. Sasa this time around huaga anasemaga hivyo kwa makomedian wenzie. Yaani akiulizwa kwamba labda Kicheche unamfahamu, anasema kwamba simjui Kicheche ndo nani, ndo jamaa gani, hebu niambie jinsi alivyo, mimi simjui. Umeona, kila mtu ambaye anahojiwa yeye huaga anajidai kwamba hamjui, ila Diamond Platnumz anamfahamu. Sasa hii issue imekuja kutokea leo bwana, ameulizwa kuhusiana na HARMONIZE. Ameulizwa hapa DULVANI kwamba je, HARMONIZE unamfahamu? Akasema kwamba yeye hamjui. Yeah, so ni kitu ambacho watu wadau huko mitandaoni wameona kama vile ni dharau hivi au nyodo. Umeona bwana, kwa sababu mpaka ameulizwa kabisa kwamba unasema kwamba HARMONIZE humjui, lakini wakina Ommy Dimpoz na watu wengine ambao wako karibu na Diamond ndio wanawafahamu. Je, HARMONIZE humjui kweli? Akasema kwamba yeye hajawahi kumuona na wala hamjui, na akagusiwa kwamba bwana, juzi tu hapa huyu HARMONIZE ametajwa mpaka na Rick Ross. Je, we humjui huyu jamaa kweli? Ni kwamba DULVANI amekomalia pale pale, wembe huko wembe ni ule ule, amedai kwamba yeye HARMONIZE hamjui. So ni kitu ambacho watu bwana wamemind sana, na kuna page nyingi huku mtandaoni. Cha kushangaza ni kwamba kuna page nyingi sana mtandaoni bwana zimetokea kumwandama haswa DULVANI. Kwa mfano hapo kuna mtu amesema bwana, mimi sishangai sana maana najua kabisa kwamba watu wengi wa aina yako huwa hampatani kabisa na HARMONIZE. Umeona bwana, kuna mtu amekuja ameandika hivyo, lakini kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli mimi simfahamu kabisa HARMONIZE, namfahamu Diamond na wasanii wengine. Hayo ni maneno ya DULVANI katika interview ambayo ameifanya hivi karibuni. Hiyo ni page nyingine imekuja kuripoti hivyo. Ukiachana na hilo, kuna page nyingine tena hapa wamekuja wameandika the same thing kwamba bwana huyu kijana ana vituko. Kwa mtu amesema bwana, haya bwana DULVANI anasema kwamba hamjui HARMONIZE na hajawahi kumsikia, anawajua wasanii wengine tu lakini HARMONIZE hamjui. Kuna page nyingine tena hapa amesema kwamba bwana ila hii okay. Yeah. Page ni nyingi sana, nimekwambia kwamba page ambazo zimekuja kuzungumzia hii issue zipo nyingi sana, na comment nimeshindwa kuzisoma kutokana na kwamba comment nyingi sana zimetokea hapa za kumtukana DULVANI, lakini ndio maana nimeshindwa kusoma comment kwa sababu watu wamekasirishwa kweli na kitendo cha DULVANI kudai kwamba yeye hamtambui HARMONIZE. Kuna page hapa imeandika kwamba mchekeshaji DULVANI bado anadai kwamba yeye hamjui HARMONIZE na anauliza ndo msanii wa wapi huyo. Umeona bwana. Je, ukiwa na wewe pia kama mdau, hebu tuwekee maoni yako na kipi cha kusema kuhusiana na hili swala. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.